Stand on your feet everyone. Maya katerebo shekete. Ibada yetu ya leo ni fimbo ya Mungu. Uri katerebo shekete.
Thank you, Jesus.
Ahya rebo shekete. Rima katebo shekete.
Mm-mm.
Hii ya leo itanjema sana na kulia. Wana wa Israeli walilia wakiwa pale Misri, wakasema tumeteseka.
Ah.
Nakumbuka Yusufu aliuzwa.
Mm.
Naomba watoto waangaliwe kwa makini. Yusufu aliuzwa.
Aha.
Wakati Yusufu aliuzwa, mfalme aliyekuwa pale Misri si mfalme ambaye aliingia wana wakombolewe.
Ndio. Ah. Ndio.
Pakawa kuna mfalme aliyemwelewa Yusufu na kuna mfalme mwingine aliingia hakumwelewa Yusufu.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo akawateka nyara wana wa Israeli.
Ndio. Yes.
Umetekwa nyara. Geukia mtu mwambie umetekwa nyara.
Umetekwa nyara.
Umetekwa nyara.
Umetekwa nyara.
Leo ni kuachiliwa. Leo ni kuachiliwa.
Achiliwa. Leo ni kuachiliwa.
Chochote ambacho kimekukamata.
Chochote ambacho kimekukamata.
Leo Mungu amepeana kitu.
Leo Mungu amepeana kitu.
Amepeana pimbo lake.
Amepeana fimbo lake.
Na watu wanaenda kuachiliwa.
Na watu wanaenda kuachiliwa.
Watu wanaenda kuachiliwa.
Watu wanaenda kuachiliwa.
Watu wanaenda kujikombolewa.
Watu wanaenda kukombolewa.
Haleluya. Mungu yuko hapa.
Mungu yuko hapa.
Iondolewe hii carpet. Itolewe kabisa.
Haleluya.
Itolewe kabisa. Mungu yuko hapa.
Mungu yuko hapa.
Yesu Kristo yuko hapa.
Yesu yuko hapa, Kristo kwa ajili yetu.
Ni kwa ajili yako. Geukia mtu mwambie Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Ibada zingine zote zimefanyika, ila hii ya leo italeta utofauti mkubwa sana.
Amen.
Haijalishi popote ulipofanyiwa ibada, hii ya leo inaleta utofauti mkubwa sana.
Yes.
Haleluya. Kila mtu sema fimbo ya Mungu.
Fimbo ya Mungu.
Kwa nini inaitwa ya Mungu? Naomba nisomewe Kutoka 4 mstari wa 4. Naomba nipate mtoto mdogo. Njoo baba. Kutoka 4 mstari wa 4. Nataka uende pale. Unaona fimbo iko pale. Enda pita hivyo uende umletee. Wana imani wamekuwa hawajawahi iona iko pale.
Aha.
Imekaa kwa madhabahu ikiombewa.
Amen.
Sisi hatununui za gold. We deal with the natural things.
Amen.
Hatununui za dhahabu.
Mm-hmm.
Musa hakupatikana na fimbo ya chuma.
Mm-hmm.
Can I tell you a secret? Wangapi washawinda ng'ombe ama mbuzi ama yani mifungo?
Nikwambie siri.
Ulitembea na fimbo gani? My boy, thank you so much.
Amen.
Ulitembea na fimbo gani? Ukilinda ng'ombe ulitembea na nini? Na chuma.
Hapana.
Fimbo ya dhahabu.
Hapana.
Haleluya. Ni ya mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
nyosha mkono wako.
Wewe unasoma wapi?
Kutoka 4 mstari wa 4.
Kutoka 4 mstari wa 4.
Yes.
Kutoka 4 mstari wa 4.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako. Akamshika mkia, akaunyosha mkono.
Sitaki hapo, sitaki hapo, rudi nyuma kidogo. Mstari wa pili wa 3.
Bwana akamwambia,
Nini iliyo mkononi mwako? Nataka hapo. Mstari wa Soma.
wa pili. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
Bwana akamwambia Musa, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
Akasema, ni fimbo.
Musa akasema ni fimbo. Ngoja. Bwana akamwambia Musa, ni nini hiyo iliyo mkononi mwako?
Mm-hmm.
Musa akajibu akasema ni fimbo.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akamwambia nini Musa?
Akamwambia, itupe chini.
Itupe chini.
Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Akaitupa chini, ikageuka nyoka. Kisha akamwambia nini?
Musa akamwambia, Musa akakimbia mbele yake.
Musa akakimbia mbele ya Bwana.
Mm.
Kipindi hiki tuko mbele ya Bwana na tumuheshimu kwa kusimama.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Musa akakimbia mbele ya Bwana.
na akamheshimu. Kisha nini ikafanyika?
Bwana akamwambia Musa,
Fimbo ilikuwa tayari imegeuka nyoka.
yes, nyosha mkono wako ukamguse mkia.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako ukamguze kwenye mkia.
Akaunyosha mkono wake akamshika,
Musa akainyosha mkono wake akaishika kwenye mkia,
naye akageuka kuwa fimbo.
akageuka tena kuwa fimbo. Ya Musa iligeuzwa nini?
Nyoka.
Nyoka. Ya Mungu ikageuzwa nini?
Fimbo.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa hivyo nisikupate kanisani unainua nyoka. Musa iligeuza nyoka fimbo yake. Kwa hivyo kama hii ilikuwa a normal stick, baada ya kuitupa chini imegeuzwa fimbo ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alitembea na fimbo ya kawaida. Baada ya kuambiwa instructions, alipoirusha chini kuichukua tena ikafanyika fimbo ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aliye mahali hapa ni Mungu aliyetembea na Musa akiwa na ile fimbo iliyobadilishwa. Hii itakaa miaka yote kwa madhabahu haya, madhabahu ya imani itakuwa inheritance after inheritance.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Za dhahabu zitakuja, hatutakubali hizo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hii itafungua njia za wengi, jinsi Musa alifungulia wengi njia.
Amen.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Hii itafungua wengi, jinsi Musa itafungua mpaka ashes wako wapi? Itafungua mpaka mapie wangu,
Amen.
itawafungua ashes, itaanza kufungua wewe, itafungua mpaka ashes. Mungu ulifungua wengi kupitia fimbo. Roho ya nyoka ambayo iko ndani yake ianze kuhangaika, haina mamlaka tena. Nyoka ambayo inamhangaisha kuona kifo wakati wote, aanze kufunguliwa sasa. In the name of Jesus, lift up your hands. Ilitengeneza njia kwa wengi,
Amen.
ilitengeneza njia kwa wengi. Unajibu. Leo niko na kiboko baya Asha jamani, na nina hasira. Musa alitembea na hasira, naona akiangusha. Be set free, be set free. I need worship. No, no, just leave it. Hiyo imetosha. Lift up your hands. Jesus is able to set you free from every situation. Jesus is able. Kuna watu watajawa na unabii, njia za unabii zinafunguka sana. Manabii wanafunguliwa. In the name of Jesus. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Maisha ya kuhangaika hautahangaika tena. Fimbo ilifungua maisha ya wana wa Israeli. Wewe ni mwana wa Israeli, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Chochote kinakataa kinakuachilia.
Yes.
Ila aliachilia wana wa Israeli. Be set free in the name of Jesus. Manabii katika nyumba, weka wimbo. Hata sitafika mbele karibu na wao, kila mmoja akiwa amesimama. Uko na kipaji cha unabii na hakijafunguka. Kwa kuinua fimbo hii, watu wanaanza kufunguliwa. Kila mmoja macho yakiwa yamefungwa, macho yakiwa yamefungwa. Kuna waimbaji wengi sana wamefungwa. Utaanza kusikia tu sauti zinaanza kutoka tu. Watu wanaenda kuachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Mara ya kwanza watu waanza kuachiliwa, mara ya pili watu wanaachiliwa. Asha mkuwe ready. Mara ya tatu watu wanaachiliwa, mara ya nne watu wanaachiliwa, mara ya tano watu wanaachiliwa, mara ya tano na nusu watu wanaachiliwa, mara ya sita watu wanaachiliwa, mara ya saba watu wanaachiliwa. In the name of Jesus. Watu wanaachiliwa. Jesus is in the house. Mungu wa Musa, fimbo ya Musa iko katika nyumba. Watu wanaachiliwa, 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 watu wanafunguliwa, funguliwa, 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 funguliwa. Hautahangaika tena. Funguliwa, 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 funguliwa. In the name of Jesus. Funguliwa, watu wafunguliwe. Musa akainua fimbo, Waisraeli wakafunguliwa. Musa akainua fimbo, bahari ikaachiliwa, bahari ikakauka, Waisraeli wakapita. Watu wanaenda kupita, watu wanaenda kupita, hakuna vifungo tena, hakuna vifungo tena. Fimbo inaachiliwa, Musa anafungua watu, Mungu anafungua fimbo ya Musa, fimbo ya Mungu inafungua watu.
The name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes. Nakuamini Bwana.
Watoto pia wanafunguliwa, watoto wanafunguliwa kupitia kwa fimbo. Wana wa Israeli wakafunguliwa, watoto wakafunguliwa, ushers, watoto wakafunguliwa, kizazi kikafunguliwa, watoto wakafunguliwa, vizazi vikafunguliwa. In the name of Jesus.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi,
Tumekuomba Bwana, ukasema watu watafunguliwa, wazee wanaenda kupona, familia zinaenda kufunguliwa. Yesu anafungua. Musa akainua fimbo ya Mungu, watu wakainuliwa, watu wakafunguliwa, neema ikashuka. In the name of Jesus. Unajibu, unajibu.
unajibu maombi, nakuamini Bwana, unajibu maombi.
Ori bakate rebosheke. Mungu, sijanunua. Nyamaza tafadhali, fungueni macho nyinyi waimbaji. Mungu, sikuenda kununua ya dhahabu ambayo imetengenezwa na mwanadamu, ila ulinenea on Tuesday na ukanituma. Oribakaterebosheketaya. Sikujali safari ulionituma, na ukasema ya kwamba pale nitakutana na Aroni na nitapata fimbo.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Yesu, sikupelekea waganga wangangue, ila nilikuita maana ulinituma ya kwamba kupitia fimbo hii kutafungua vizazi.
Yes. Yes, Jesus.
Jesus is in the house. Jesus is in the house. Ushers, ushers, kwani wako position moja? Jesus is in the house. Jesus in the watoto walio nje waingizwe, hizo maroho zitakimbia kwa watoto walio nje. Ribakata yerboshekete.
Watu wanafunguliwa. Yesu anafungua. Ndugu, unaenda kufunguliwa. In the name of Jesus.
Holy Spirit,
Unaenda kufunguliwa. Kazi yako inaachiliwa.
we welcome
Waliokupeleka kwa waganga wakaharibu kazi yako, kuanzia leo unaanza kufunguliwa. I declare connection ya kikazi financially in the name of Jesus. Receive.
Holy Spirit, we welcome
Receive. In the name of Jesus.
to come
Jesus is able.
company.
Jesus is able.
Holy
Jesus is able. Ibada hii ya leo tunafanya kwa maombi, tunafanya kwa kuomba na kuabudu. Usiguze yeyote ako chini, mwache akombolewe, usimuinue. Tunaendelea hivyo, tutafanya hivyo mpaka ikamilike, mpaka yule amekauka kama Farao aachilie, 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 aachilie.
Yes. Yes. Yes.
Watu wanaachiliwa.
Ndio. In the name of Jesus.
Kifungu cha 4 mstari wa 20. Kifungu cha 4 mstari wa 20. Kaa karibu na Biblia. Translator. Ndio ile iko kule. Pande ile. Kifungu cha 4 mstari wa 20. Wacha waendelee kuomba. Usiogope. Wekea mtu mwambie usiogope. Soma kifungu cha 4 mstari wa 20. Nini tena ikafanyika?
Basi Musa akamchukua mkewe
Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe
na wanawe na kuwapandisha juu ya punda,
na kuwapandisha juu ya punda.
naye akarudi mpaka nchi ya Misri.
Ngoja. Musa akajichukua vile wewe ulijichukua kuja ibada hii.
Ndio.
Akachukua familia yake vile ulichukua familia.
Ndio.
Wakaondoka kwenda pale Misri kukabidhiana na Farao.
Aha. Mhm.
Leo nimekuja kama nabii wa Mungu kukabidhiana na Farao ambaye amekamata maisha yako, kukabidhiana na mchawi ambaye amekamata maisha yako.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Musa alipokuwa kwenye mlima akainua kijiti ama fimbo juu, wachawi wote wa Misri wakapotea, wakahangaika, wakakufa.
Ah. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ninapoinua kijiti hiki juu, wachawi wote wamekamata maisha yako, wanaenda kuondoka. Inua mikono yako juu.
Yes.
Ninapoinua kijiti hiki juu, ninapoinua fimbo la Mungu juu, kuna mchawi amekamata ndoa yako, usiwahi olewa, anaanza kuondoka.
Yes. Ndio. Ndio.
Aliyekamata ndoa yako anaanza kuondoka. Aliyekamata ndoa yako anaanza kuondoka. Aliyekamata ndoa yako anaanza kuondoka. Aliyekamata ndoa yako aondoke. Aliyekamata ndoa yako aondoke. Aliyekamata kipaji kilicho ndani yako, neema ya unabii, aliyekamata, unapoinua fimbo anaanza kuondoka.
Yes.
Aondoke, aondoke, aondoke. Waliokamata sasa wakaanza kuondoka in the name of Jesus.
Yes.
La, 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 la. Ooh. Yee. Songeni mbele, songeni mbele. Watu wasonge, songa, songa, songa.
Yes.
Songa kidogo, tokeni kwa mlango.
Oh, yes.
Songa kidogo, toeni hizo viti, viti ziondolewe kabisa.
Yes.
Viti ziondolewe, simu zenye hazijulikani wenyewe ziletwe mbele, tutatunza.
Yes.
Tutatunza vizuri. Haleluya.
Yes.
Viti ziondolewe, viti ziondolewe haraka. Jesus is in the house.
Yes. Yesu yuko katika nyumba.
Yeah! Musa alipoinua kijiti, wachawi wote waliokuwa wanakutumia maroho wanaanza kuondoka.
Ondoka.
Wachawi wanaanza kuondoka.
Yes.
Wachawi wanaondoka.
Ondoke.
Wachawi wanaondoka.
Waondoke.
Wachawi wanaondoka.
Waondoke.
Waliokutumia majini wanaanza kuondoka.
Yes. Waondoke.
Waliokutumia roho za majini wanaanza kuondoka.
Yes. Waondoke.
Waliotuma majini wanaanza kuondoka.
Yes. Waondoke.
Wanaanza kuondoka.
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 Waondoke.
Na huyu asifanye asha, maana anakombolewa pia.
Yeah.
Asiashe, anakombolewa.
Yes.
Anakombolewa pia. I need the ushers wenye niliombea wa imani waendelee kuasha.
Yes.
Kama wewe haujafaa hii usiashe.
Ndio.
Ila kama Mungu amekupea hiyo neema utaasha. Waliokamata maisha yako, wewe rudi kwa kazi yako, uanze kuondoka, uanze kuondoka.
Yes. Yes. Waondoke. Waondoke.
Ndege ambaye Unasikia?
Yeah.
Ziondoke zikipiga duru.
Ondoka, ondoka. Ondoka.
Restoration.
Yes.
Sauti zozote unazosikia, mtang'ang'ana naye, mtasumbuana naye.
Yes.
Nataka nimalizane na wao pale. Hallelujah.
Amen.
Nitachukua muda mrefu. I just want to spend less than 30 minutes. Majini yote unayosikia, nataka asha wanaelewa kile nafanya.
Yes.
Nitahudumia watu masaa 20. Namaliza miguu hii nguvu.
Yes.
Wachawi ambao wanamtesa, namaliza miguu hii nguvu.
Ndio. Yes.
Waanze kuondoka sasa.
Ondoka.
Unajua nikisema asha wanaelewa. Nimetrain ushers hapa. Nimetrain ushers. Mwachilieni. Nataka nihudumie watu wakiwa tu wako chini. In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus. Ibada, huduma iliyo ndani yako iachiliwe.
Yes.
Ninapoinua fimbo, nainua fimbo hii. Huduma iachiliwe. Wana wa Israeli waliachiliwa. Wewe nyonde sijamalizana na wewe. Uliamua kumhangaisha na mimi nakuhangaisha. Hangaika sasa. Na kuhangaisha, na kuhangaisha, na kuhangaisha, na kuhangaisha, na kuhangaisha.
Yes.
Asha, mkimbiza hapa, mkimbiza hapa mbele. Haraka, kimbiza yeye hapa mbele.
Hallelujah.
Wakimbizani mbele wote. Wasaidiane haraka haraka, kimbizani wao mbele. Nahitaji maji, maji haraka. Father, in the name of Jesus.
Baba, kwa jina.
Ulibadilisha maisha makali, maji makali ambayo wana wa Israeli walikutana nayo.
Yes.
Uliyabadilisha, ukawabadilisha maisha ya uchungu, ukaweka yale maji ladha, maji machungu katika maisha ya watu wako. Nimebadilisha. Walioko nyuma wote wakimbizwe mbele, ila mtumishi wa Mungu asinguze. Ribakata ya raboshekete, rikata ya raboshe, rimakate boshe.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kwa pumzi tu ya mtumishi wako, upepo ukatoka sehemu mbalimbali, watu wakapokea.
Yes.
Fungua maji haya. Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Leo napareti na watoto wadogo. Mtoto mdogo. Mtoto njoo, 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 fungua haya maji. Na operate na watoto wadogo, mtoto mdogo. Na operate na watoto wadogo. Wako very innocent. Inua mikono juu. Walio na kamera kwenye mikono tafadhali, mtakosa kupokea. Mtakosa kupokea. Mtakosa kupokea. Jesus is able. Maisha makali. Maisha makali. Pande hii Farao amewakausha sana. Lazima Mungu awahudumie. Lazima Mungu awahudumie leo. In the name of Jesus. Maisha yako yamekaushwa. Farao alikausha maisha ya Waisraeli pale Misri. Maisha yako. Huyu kijana wa media huyu haji kutrainiwa. Nani ametrain huyu? Mtu wa media anastahili kukimbia huku, hii nitandili nayo sasa. Kimbia huku juu, kaa huku, usiogope madhabahu. Ukipokea pokea na huku. Inua mikono juu. Funga macho yako juu. Funga macho yako. Jesus is able. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Ushers waingie, ingia kila kona. Usijali, wewe funga macho, Roho wa Mungu akuhudumie. Usitoke umekauka. Natakaza maji haya. Natakaza maji haya kwa damu yako. Hudumia watu wako. Maisha ambayo ni machungu. Ulibadilisha maji wana wa Israeli wakanywa. Naondoa kila maisha machungu. In the name of Jesus. Mara ya kwanza yanaondoka. Mara ya pili yanaondoka.
Yes.
Mara ya tatu yanaondoka.
Yes.
Mara ya nne yanaondoka.
Ndio.
Mara ya tano yanaondoka.
Ndio.
Mara ya sita yanaondoka.
Ndio.
Mara ya saba. Maisha yote machungu katika maisha yako.
Yes. Yes.
Out!
Yes.
Out!
Yes.
Out! In the name of Jesus.
Yes.
Out! In the name of Jesus.
Yes. In the name of Jesus.
Out!
Ndio.
Wanaachiliwa in the name of Jesus.
Yes.
Watu wanafunguliwa in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Out!
Yes.
Out! Out!
Yes.
In the name of Jesus. Yesu anaachilia watu wake. In the name of Jesus. Jesus is in. Lete, lete.
Yes.
Asha, sistahili kusema lete. Hao watu nataka nihudumie mara moja hapa wote, niende zangu. Nimalize ibada hii. Unajibu, unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu
Maombi na kuabudu Bwana.
na kuabudu Yesu unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Bwana.
Baba unajibu. Watu wa mtandao, wale ambao wananitazama kwenye mtandao, pia nawe pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako, urejesho wako, kibali kwa jina la Yesu Kristo. Father, I give all the glory. We, wacha uone watu wakihudumiwa, watainuka wote na shuhuda hapo. Nisomee katika kitabu cha Kutoka 7 mstari wa 17 hadi 20. 17 hadi 20. Na tunaenda mbio. Wana wa Israeli hawakuangalia nyuma.
Yes.
Kutoka 7:17 hadi 20.
Yes.
Soma haraka.
Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito,
Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito. Shuka. Nani mwingine wa media jamani? Huyu kijana namtrainia hapa mbele haifai. Nitagongana naye nikirudi kwa madhabahu na sasa hivi na narudi huko. Moyo wa Farao ni mgumu,
anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao
anakataa kuachilia watu. Nakumbuka saa hiyo Musa ametembea na nini?
na fimbo.
Na fimbo.
Mwende Farao asubuhi,
Mwende Farao asubuhi,
tazama atoka kwenda majini,
tazama anatoka kwenda majini.
nawe simama karibu na ufuo wa mto,
Simama hapo karibu na ufuo wa mto
ili upate kuonana naye.
ili upate kuonana naye.
Na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka, fimbo, fimbo,
Na ile nini? Nini? Nisikie kwa sauti, nini?
fimbo.
Ambayo sasa si fimbo ya Musa tena. Ya Musa ilikuwa ya kwenda kulinda mifungo.
Aha. Ah.
Sasa hii ni fimbo ya Mungu. Na ile fimbo ambayo ulio nayo iliyogeuka nyoka,
Aha. Iye. Aha. Utaichukua mkononi mwako,
utaichukua mkononi mwako, nawe umwambie Farao,
nawe umwambie, Bwana Mungu wa Ibrania amenituma nije kwako kusema,
Bwana Mungu wa Ibrania amenituma nije kwako kusema,
uwape watu wangu ruhusa.
wape nini?
Watu wangu ruhusa, ruhusa, ruhusa.
Wape nini? Wape nini? Wape ruhusa ya uponyaji.
Yes, ya utajiri, ya ukombozi, ya uponyaji, ya kuinuliwa, ya kuinuliwa kibiashara.
Ruhusa ya nini? Ya ukombozi. Ya nini? Ya uponyaji. Ya nini? Ya kuinuliwa. Ya nini? Ya kuinuliwa kibiashara. Wape ruhusa.
Ili wapate kunitumikia jangwani.
Ili wapate kunitumikia jangwani. Inua mikono, sema Farao, Musa ametuma,
Farao, Musa ametumwa, ukanipe ruhusa, ukanipe ruhusa.
ukanipe ruhusa, ukanipe ruhusa. Musa ametuma, ukaniachilie.
Musa ametumwa, ukaniachilie.
Wewe Farao ambaye umekamata maisha yangu, Musa ametumwa kupitia Nabii Imani.
Wewe Farao ambaye umekamata maisha yangu, Musa ametumwa kupitia Nabii Imani.
Mungu ametumana ukaachilie mali ya mzee huyu.
Mungu ametumana ukaachilie mali ya mzee huyu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Inua mikono juu dadi. Mali yako ianze kuachiliwa. Kwa jina la Yesu. Funga macho yako tu. Kubali Mungu akuhudumie. Asha nyumba yake. Huyu anafunguliwa kwa uchawi wote wa madhabahu ya Ukambani.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo. Walichoua ndani yako na kufungua.
Wakakamata pesa na mali.
Ndio.
Ninapoinua fimbo hii, unafunguliwa, maisha yako yanafunguliwa.
Yes. Ndio.
Walioweka alama ya uchawi, usione the glory of God, financial glory in your life.
Yes. Yes.
Nimeondoa, nimebariki mikono yako, nimebariki njia zako, popote utakanyanga, nimefungua baraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Unapohudumu katika madhabahu ya imani, nimefungua miguu hii, ukabarikiwa na ukainuliwa.
Yes. Ndio Bwana.
In the name of Jesus.
Yes.
Nyinyi wote fungulieni, the three of you, mkafunguliwe, mkafunguliwe, mkafunguliwe in the name of Jesus.
Yes. Ndio. Ndio.
Nakupa mali katika ujana wako. Funga macho yako. Nakupa mali, nafungua familia yako
Yes.
in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Nafungua familia yako, nafungua familia yako, familia ifunguliwe, funguliwa in the name of Jesus.
Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kizazi hiki kiachiliwe, kizazi hiki kiachiliwe, kizazi hiki kiachiliwe, kizazi hiki kiachiliwe, kiachiliwe kupitia mtoto.
Yes. Yes.
Mwachilieni vile wamehangaisha vizazi, naanza kuhangaisha sasa. Vile wamehangaisha kizazi hiki, leo na deal na kizazi hiki. Nafungua mtoto huyu, nafungua familia yao in the name of Jesus. Utasoma, hakuna yeyote atakayepinga. Leo sisikii nishikiwe chochote, nasikia tu ni hudumu peke yangu. Jesus is able. Soma mstari huo wa Exodus 9:22 and 23.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni,
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni.
ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri.
In the name of Jesus. Funguliwa kuanzia saa hii, tongues zitajitoa ndani yako.
Yes.
Kilicho ndani ya huyu mtoto kinaachiliwa, kinaachiliwa.
Yes.
Kilicho ndani yake kinaachiliwa.
Yes.
In the name of Jesus. Funguliwa.
Yes.
Nimeachilia mvua ya dhoruba katika jina la Yesu Kristo. Anza kufunguliwa sasa.
Yes.
Funguliwa sasa.
Yes.
Funguliwa sasa. Funguliwa kabisa, funguliwa by force, by fire.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Funguliwa by force, by fire. In the name of Jesus.
Yes.
Funguliwa, funguliwa sasa. By force, by fire.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Mateso hayatakuwa tena. Familia yako itateseka tena. Funguliwa. In the name of Jesus. Chochote kinakausha maisha yako kinaenda kufungua, unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sina wasaidizi, wasaidizi wa kike, macho saa yote yanakuwa kwangu. Nivalishe hivi. Nitazamanga kutoka kwa mgongo mpaka kwa mguu. Amen. Sitatumia. Anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa. Yes, tutakanyanga nyoka na vyote ambavyo zinaumiza na tutaumia. Funguliwa sasa, funguliwa kabisa in the name of Jesus. Uko pale umekuwa na homa, yani unadhani ni homa ya kawaida. Ukombozi wako umeanza.
Tangu nijijue sijawahi kuwa na homa. Uko pale una mapua ambayo yana mwanga wakati wote, unashindwa kuelewa ni allergy ama ni nini. Kila macho yakiwa yamefungwa. Inua mkono wako mahali ulipo, kimbia mbele kama mtu ambaye anajua Mungu yuko katika nyumba. Kimbia tu mbele, usikubali yeyote akuzuie. Kimbia tu kabisa mbele. Uko na allergy ambayo haikuruhusu upate amani. Uko wapi? Inua mkono. Si ukimbie mbele, kimbia. Mimi nikisema mbele nasema hapa juu. Shika hii. Receive your healing. Pokea uponyaji wako. Mtoto huyu anaanza kupona saa hii. Hakuna ugonjwa tena ambayo inaitwa homa. Receive your healing. Hasa nyuma yao wote, inueni mikono juu. Funga tu macho yako. Shuka mbele za Mungu. Kila hewa ambayo Farao alileta kwa maisha yako nimeiondoa.
Yes. Mm.
Ya uzima.
Mm.
Nimetia uzima. In the name of Jesus. Hautakuwa tena na asthma.
Mm.
In the name of Jesus. Hakuna asthma tena. Jinsi nimemwanga maji kwa mapua yangu, watu wanaenda kupona asthma, TB, magonjwa yote ya kifua, magonjwa yote ya allergy.
Yes. Mm.
In the name of Jesus. Asha, karibu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Holy Spirit.
Inatoka yote. Inatoka. Shetani hata ifungiwa. Hapa leo ni Mungu anafanya. Shetani hana mamlaka tena.
Yes.
In the name of Jesus.
Mm.
Receive your healing, all of you, in the name of Jesus.
Yes. Mm.
Someone celebrate Jesus. Listen. Listen.
Easy.
Sasa hakuna kupanga tena viti.
Yes.
Utakaa hivyo. Leo ni hivyo.
Mm.
Mungu, God was with Musa
Na Mungu akawa na Musa
and he could give him instructions
na alikuwa anampa maagizo
through the fimbo.
kupitia ile fimbo.
So today God is giving me instructions.
Kwa hivyo siku ya leo Bwana anampa nabii maagizo.
Wana wa Israeli walipofika pale Kanani, walikula sana, walikunywa asali, maziwa, walifurahia. Kwa hivyo na sisi Kanani tunafika leo.
Amen.
Mami, ulisema unaitwa nani? Marianne. Umejulikana kwa mtandao? Si sana. Sasa unajulikana sana. Inua tu mikono yako juu. Unajibu.
Maombi, unajibu maombi,
Inua tu mikono juu. Kuanzia saa hii Mungu anatia pumzi mpya na maisha mapya.
unajibu
Mungu anaenda kukufanya a celebrity. You are going to become a topic. Jesus alifungiwa huduma yake na uchawi. Maroho ya kwao yanasema atumwachilie, ila kuanzia saa hii watamjua kwa majina yake ya usanii. Receive new grace. Receive. Ambao wamekufungia hawatakufungia tena.
maombi,
In the name of Jesus.
maombi.
Kuanzia saa hii sikiza tu na utashangaa. Anza kujisikiza. Utaenda tu viral automatic. Utajulikana na wasanii wakubwa.
Mm.
Watakuita mikutano, hawawezi kukuita. Jinsi saa hii naitwa mikutano ambayo singeitwa, utaitwa kupitia tu madhabahu haya.
Yes. Amen.
Someone celebrate Jesus.
Amen.
Mungu akaachilia nzige kupitia vimbo. Tena si mmoja. Farao alipokatalia, ambao wamekatalia maisha yenu, waachiliwe nzige zianze kuwamaliza.
Yes.
Zile mimea yao na baraka zao, zile mpaka familia zao, maisha yenu yaachiliwe.
Yes. Yes. Yes.
Mungu akaachilia nzige zikawatesa katika kifungu cha 10 mstari wa 12 hadi wa 13, wakahangaishwa na nzige. Nzige ni nini? Is it grasshoppers? Locust. Zikaachiliwa ziwahangaishe, ziwatese wa Misri. Kila Misri ambaye amekamata maisha yake na akaachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka nisome mstari mwingine hapo ambao ni mstari tunamalizia, maana mistari hiyo ni nyingi. Msiandae bado katika kitabu cha, lakini kuweni karibu, kuweni karibu. Njoo mwanangu Precious kidogo. Okay. Saidia funga hapa kwanza, tuandaliwe divai. Funga hapa tuandaliwe divai. Amen. Sitaki akili zenu zirudi pande, si ndio? Sitaki zirudi. Tusomee mahali namalizia ni Exodus 14:16. Ziko nyingi, ila si fimbo ilifanya mambo mengi sana. Nzige waliachiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maji kwa watu, yani mambo mengi. Maji yali mwamba ulingongwa kwa ile vimbo, watu wakanyweshwa maji. Haruni pia akaongozwa na Musa, akapewa ile vimbo, akainua tu vyura wakajaa Misri, wakateswa na vyura kupitia ile vimbo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anaenda kutenda njia nyingi sana. Nataka tusome moja ambayo ni ya kupasua bahari, ndio tupite, si ndio?
Yes.
Ya, ndio tupite sasa. Exodus 14:16.
Nawe inua fimbo yako ukaunyoosha mkono wako juu ya bahari.
Wakaenda wakafika mahali ambapo umefika leo. Unasikia hiyo situation hauwezi kupenya. Bahari, wangapi wanajua bahari? Hata yule mtu anajua kuogelea nje hawezi kuogelea kutoka ng'ambo ile ya bahari hadi ng'ambo ile nyingine. Akaambiwa enda pale, inua fimbo. Then ifanye nini?
Wako juu ya bahari na kuingawanya bahari na kuingawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Akaambiwa inue nini?
Ipo
Fimbo ya nani? Ya nani? Ya nani?
ya Mungu.
Ya Musa ilikuwa ile fimbo ya kwenda kulisha kondoo na ng'ombe. Akaambiwa inua nini?
Fimbo ya Mungu
Alafu fanya nini? Inyooshe mkono wako kwenye ni bahari gani hiyo ambayo imekuzuia?
kaigawa bahari.
Ulizia mwenzako ni bahari gani? Akaambiwa inua. Ni bahari ya kupata umekosa watoto? Akaambiwa inua. Ni bahari gani? Oh my God. Ni bahari gani imemfungia mamangu, msichana wangu wa kwanza? Ni bahari gani niletewe nabii? Niletewe nabii haraka, niletewe nabii. Harakisheni! Niletewe nabii Masi, niletewe nabii. Niletewe nabii Masi. Niletewe nabii Masi. Saidia hawa wainuke. Saidia hawa wainuke. Ni bahari gani imezuia huduma ndani yake? Ni bahari gani? Ni bahari gani? Musa akaambiwa inua. Wasongeshe tu, wasongeshe tu, wasongeshe. Musa akaambiwa inua. Nabii awekewe kitu, awekewe kitu hapa. Awekewe kitu. Awekewe kitu. Kunja kunja haraka haraka, saidia. Ni bahari gani? Ni bahari gani? Oh, ni bakatero. Ni mababa wetu wa kiroho wamefungua, wamefungia. Ni wazazi wetu nyumbani wamefungia. Ni bahari gani imefungia huduma? Ni walio tuliowaamini wakatulea, ila watatu tusonge, wanatudumisha. Ni bahari gani? Musa akaambiwa, nahitaji kitambaa haraka afunikiwe kwenye mabega yake. Nahitaji kitambaa haraka afunikiwe kwenye mabega yake.
Wacha mchezo. Nahitaji kitambaa haraka. Si mtu yoyote anastahili kumfunikia, ako na msaidizi wake. Ikunje, ikunje vizuri. Yesu najibu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, na kuabudu Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Yesu najibu.
Unajibu maombi,
Baba unajibu.
unajibu maombi,
Yawe unajibu.
unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Nakuamini. Baba unajibu.
Unajibu maombi,
Yesu unajibu.
unajibu maombi,
Baba unajibu.
unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Nitashinda, mimi ni mshindi. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Anaweza kukosa
Jimudu.
kujimudu, kupiga magoti, ila msaidieni tafadhali.
Yeah.
I'm going to anoint her with a fresh anointing. I'm going to anoint her with a fresh anointing
Paka upya na mafuta mabichi
for a new start.
kwa ajili ya mwanzo mpya.
Simamisha yeye. Kuja uko na neema nyingi. Saidia kama Asha kwa mama yetu. Mlete hapa. Mlete hapa. Hapa hivi. Father, as I anoint, the power of God is here.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Mwachilieni tu, lakini msimame karibu sana.
Yes.
Yeah. Ndio msingawe mafuta yake. Msimame karibu sana. Pande zote. Nimepakwa. Tunapoimba hiyo wimbo, I anoint you.
Na kupaka
Kila upembe ulikumwagia mafuta mengine yoyote yakafunga huduma, yakaribu maisha yako, nimeng'oa. Upembe wa Mungu peke yake ndio utaenda kufanya kazi. In the name of Jesus, pembe zingine zote nimeng'oa. I anoint you with fresh, fresh anointing. Receive. In the name of Jesus. Akiondoka hapo anaenda bila kujielewa na ataguza watu wengi watapona. Nime impact the grace of healing.
Yes.
Ipashe. Yes.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Jina la Yesu.
Nime impact the grace of healing.
Nimeachilia neema ya uponyaji,
Maana Mungu amenipa grace of healing
kwa sababu Mungu amempa mtumishi wake neema ya uponyaji, kwa sababu yeye ni mwana wake.
and she is my daughter. Whoever who will come close to her, tukufanyie deliverance sahi, she will receive healing.
Yeyote atakaye karibia karibu naye atapokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Good. Yeyote atakutana naye, hata kiwete atatembea. The grace of healing that God has graced me with.
Neema ya uponyaji ambao amemjalia ama amemtumikia mtumishi wake nabii.
The grace of nations.
Neema ya mataifa
She's received
anaipokea
in a peaceful manner.
kwa njia ya utaratibu sana.
Jinsi amekuwa akihangaika kwenye huduma na akihangaishwa, sasa amepokea utulivu wa amani. Watu wengi wakija Imani wanasemanga, "Mom, aki tangu nikuje Imani nilipokea amani ingine sielewi." Kama ulipokea hiyo amani, pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Hallelujah. Alisha,
Sikiza.
sina mambo mengi, sita anoint waimbaji ama yeyote.
Yes.
Mwezi wa 8 tuko hapa, the first anniversary
Nafasi ya kwanza.
ya Imani Healing Ministry. Hatujai kata keki.
Yes.
Sasa watendakazi wote nimewapea mtihani kwa mwezi wa 6, wa 7 na huu wa 5, masiku imebaki.
Yes. Yeah.
Kuwa mwaminifu kwa mzazi wako.
Amen.
Pastor Masi, Nabii Masi, nikienda pale nilipewa jina pastor, nishamuita nabii tayari. Kwa hivyo jina pastor itoke.
Amen. Yes.
Nabii Masi atakapokuwa akihudumu pale, na wewe ni kiongozi, kaa chini ya unyenyekevu, maana siku ile tutakuwa tunamwagiwa mafuta kwa upembe.
Na maana. Yes. Amen.
Waimbaji, waombezi, manabii, watendakazi wote, upembe ndio utakuwa una operate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu amepokea neema tofauti sana. Nilimwona na kitambaa clear ya cleaner. Ama mother, niko very caring. Nataka tusomee huyu mstari. Ninapomalizia tusomee Exodus 40:29. Exodus 40:29. Kutoka 40:29. Tunamalizia sasa. Kutoka 40:29.
Akaiweka madhabahu ya sadaka. Akaiweka madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
Nani aliweka madhabahu ya sadaka? Tuko Kutoka bado. Nani aliweka nini?
Sadaka ya kuteketezwa.
Hicho ni kifungu cha, na saa hii tumekuwa tukisoma vifungu za mwanzo mwanzo, si ndio?
40:29. Yeah. Yes.
Pale mwisho alifanya nini? 40 akaiweka.
Akaiweka madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa malangoni pa maskani.
Tumeongea kuhusu nini? Sadaka.
Sadaka.
Na wewe kwani leo huna network? Akaiweka nini?
Sadaka.
Acha kulalisha ya tumbo. Najua umefasti sana na bado. Bado kama unatembea na imani, siku 40. Haleluya.
Amen.
Akafanya nini? Akaiweka sadaka ya kuteketeza.
Akaiweka sadaka. Yes. Aha.
Hiyo time walikuwa wanaleta ng'ombe wanachoma.
Mm-hmm.
Kakitambi haka tunang'oa. Hako kanang'oka. Haleluya.
Amen.
Sadaka ya kuteketeza kwa madhabahu
Mm-hmm. Yes, malangoni pa maskani ya kukutania.
malangoni pa maskani ya kukutania,
Akatoa sadaka ya kuteketezwa juu yake
akatoa sadaka juu yake na sadaka ya unga.
na sadaka ya unga kama vile Bwana alivyomwamuru Musa.
Unga inanunuliwa na nini?
Na pesa.
Nani ameleta unga? Nani ametuletea ng'ombe tuchome saa hii? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa nataka tumwekee Bwana sadaka ya kuteketeza kwa matendo yake makuu ambayo ameachilia.
Amen. Mm. Amen.
Sadaka ya ibada kuu.
Yes.
Musa, unajua watu wana walikuwa wanangoja wasikie Musa hakutoa sadaka.
Aha.
Ila alifanya nini?
Alitoa sadaka ya katika madhabahu.
Wapi? Kwenye madhabahu.
Yeah.
Kwa sababu ya zile ishara zote. Hebu endelea kusoma.
Mm.
Na kwani ndio kifungu cha mwisho?
Yes.
Hata sikujua. Sinzia sikujua. Mungu alinipa ufungu Ibada hii sikupewa huo mstari, niliupewa tukiwa hapa nikaanza kuandika andika.
Amen.
Akapewa sadaka ya kuteketeza, akaweka
Ehe. Akaiweka birika kati ya hema ya kukutania na madhabahu, akaitia maji ndani yake ya kuoshea.
ya kuoshea, aliyotia maji ya kuwasafisha, kumalizana na historia ya mauchungu na mateso.
Kuoshea.
Fikisha hapo. Kuna bahasha hapa za sadaka hii, za ibada hii, tukamilishe tu kama Musa. Napendanga mimi ni nabii, ni vile sipendi kujiita. Kuna nabii rafiki yangu anajiita Simba Jike. Haleluya. Kuna mwingine ambaye ni baba, nampenda sana wa Tanzania, anajiita nabii muuaji.
Amen.
Haleluya. Nami huwa nahisi kujiita nabii mganga ama mganguzi, maana napenda kunganga, yaani nina unganga ingine inasumbanga na uko na unganga mami, kuna kusumbua sana, si uimbaji peke yake, yaani uganga wa mbingu unasumbua, unakaa chini unafanya tu vituko zako, unalala, Mungu anakuambia. Mganga anakaanga hivi, wale waganga wa dunia wa ukweli wanaambiwa enda mlima fulani, chuna matawi fulani, na mimi sasa nakaanga naambiwa enda mahali fulani, yaani mganga. Nasikia kujiita nabii muuaji, mganga, mganguzi, maana nachukia shetani, nachukia yule mtu anayetesa mwingine. Kwa hivyo tunaanza na familia mpya, familia ya huruma. Sitaki ipate hizi bahasha, unaona kuna mzee huku, sitaki ipate mzee. Si nyinyi ndio mwanangu wa imani hapa? Si nyinyi ndio mlitumia bahasha hizi mzee?
Yeah.
Mtabeba mzee. Kwa hivyo ndio wanangu wawaonyeshe, ila hapana, wacha tuanze na wana wa huruma. Njooni mchukue bahasha. Njooni mchukue bahasha. Maombi unajibu maombi. Chukua tu kwenye mkono wa nabii. Kimbia, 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 harakisha, chukua bahasha. Enda kaa pale, andalia Mungu sadaka mzuri na usichukue muda. Kisha uandike jina lako. Kuna kalamu kwa nyumba? Kuna kalamu? Kalamu zitembea haraka haraka. Andika majina yako, sadaka ile ambayo umetoa. Weka pale. Si unaona kwa bahasha pande hii? Pande hii kuna space unaweza kuandikia. Andika majina, sadaka yako, nitaomba na hiyo nambari. Sadaka yako kama ni 100 nitaomba na nambari ya 1. Kama ni 700 nitaomba na 7. Kama ni 300 nitaomba na utatu wa mbingu. Kama ni 3,000 nitaomba na utatu. So nitaomba, ndio sababu napenda iandikwe na majina. Si ndio? Ndio niombe na hiyo nambari. Kama ni moja naomba tu na umoja. Najua maana za namba. Ndio ikufungue zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku 7 nitakuwa naomba na hiyo sadaka. Kisha andika nambari yako ya simu pale, nitakupigia nikwambie yale Mungu amenena. Na wewe utaniambia kama umepokea ama bado. Kwa hivyo utaandika ile hitaji inakusumbua sana. Ama hata usiandike hitaji, wewe andika tu jina lako, sadaka, kiwango na nambari ya simu. Kwa siku 7, waombezi, sinjachoka kuomba. Sinjachoka kuomba. Mwingine alicomment kwa mitandao akasema haki ya Mungu hata sikataisha. Kamekonda kataenda kakiombea watu, nitawaombea. Wana niko kwa wale wa huruma. Wote wamechukua matasia. Ombaneni kalamu, saidianeni kalamu, zingine zitembee. Kuna kalamu hapa ipeano itembee. Saidieni mama yetu asaidiwe awekwe kwa kiti vizuri sana kama mheshimiwa. Sasa anaheshimika sana. Wana wa huruma wote. Kuna mwingine wa huruma hajapata. Sitaki nipee wana wa Rogai kabla nyote mpokee. Make sure your name is there and your number na idadi. Idadi nitaionea pale ndani. Kama unatuma kwa simu, andika tu hapo M-Pesa ni how much, alafu majina yako na nambari ya simu. Haya, wana imani.
Ukifikia mpya utakuwa mpya kama hiyo bahasha tu. Kwa hivyo wana imani, chukua bahasha haraka haraka. Wana imani, wana imani, haraka haraka. Make sure you put your name there. Yeah, chukua kalamu uko nayo. Chukua moja. Wana imani. Wana imani, siwezi kutembea. Mimi ni mama yenu, mimi si mtoto wenu. Kwa hivyo sitatembea huko niwaletee bahasha. Wana imani, haraka haraka. Inachukuliwa kwa mkono wako. Wana imani, mbio mbio. Hii ibada siwezi kukamilisha kama wana imani hawajachukua bahasha. Hata kama umetoa kwa simu. Wana imani, wana imani ya familia, chukua ya familia. Chukua moja. Hapo utaandika yeah. Hapo. Good. Good. Hao watoto wangu wanajipenda. Yaani imezoea kuwapea kila kitu mpaka natembea kwao. Chukueni bahasha. Ile sadaka utatoa, usiogope hiyo, sawa? Mimi ndio nakujua na Mungu. Hakuna mtu ataona bahasha yako. Chukua, usiogope. Najua mmetoa chakula, mmetoa kila kitu. Kile utatoa hata kama ni shilingi 2. Mungu aliona moyo wa yule mama. Lazima nyinyi wote chukua. Hata kama ni shilingi 1. Mungu anajua moyo wako, si ndio? Ya, Mungu anajua moyo wako. Hata kama ni kongole. Yes. Nataka kupokea, si ndio? Usikuwe na wasiwasi. Andika chochote. Hata unajua wengine wataogopa, ametumia pasta shilingi 1. Ni vile hauna. Ila yule hata mtolea Mungu ako naye. Huyo ndio atadili na Mungu peke yake. Okota ili wengine pale juu. Nani mwingine anahitaji bahasha hajapata? Walio ofisini. Yeah, God bless you so much.
Jibu maombi, unajibu maombi, nakuamini.
Hallelujah. Naomba ofisi hiyo iandae sakramenti haraka haraka. Mmechukua? Nyinyi chukueni bahasha msisahaulike. Andika jina, nambari ya simu.
Yaani uandike,
Okay, wacha niwaelezee sababu. Mimi si mchungaji mchoyo.
sikiza, uandike
Kuna wachungaji tu mkitoa, tafutia huyu mtoto bahasha haina majina.
Paul's family. Nini unafanya?
Bosi unaona natoa simu.
Kuna wachungaji wachoyo, mkitoa tu anaenda anatuonyesha mbio mbio, ama kama ni kwa mbanga mbio mbio kwa bucheni zile kubwa kubwa, si ni kweli mami? Anakaa anaanza kujienjoy. Hapana, mimi naenda kujienjoy msituni. Mimi naenda kujienjoy msituni kwa ajili yako. Shetani atajua nimetumwa. Wangapi wanataka shetani ajue nimetumwa? Lazima shetani ajue nimetumwa. Wanaonitazama kwa mtandao tulitoka, maana sasa ibada imekamilika, ni ya matoleo. Ishatolewa tayari. Good.
Nini yako na nini ya Tago?
Na ulisave hizo video. Ulisave.
Sio mimi nilikuwa kamera.
Sasa ni nani alikuwa ndani? Mwenye alikuwa na rekodi akuje kidogo. Ibada ni kijana wa huruma. Uli after kutoka TikTok ulisave? Uli end?
Nilijitoa.
Jileta hapo mahali sasa.
Nini jilete?
Hapo mahali iko. Squad nimemaliza bado.